Utukufu wa Mungu mkubwa, Yaani Yesu Kristo ndio Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kubwa.
Mungu mkubwa ni jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Wakikwambia seme kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ule ni Mungu wa Warome, haiko ndio Mungu wa Biblia.
Ndiyo.
Lakini Mungu ni mmoja, jina lake nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amen.
Ndio maana bakaka tunapenda tubambie kila mtu yoyote mwenye iko hapa unaombaka baasetre.
Ndiyo.
Ninapenda nikwambie magharibi asubuhi ya leo kwamba baasetre bote ba Afrike bote biko chini ya Yesu.
Ndiyo.
Ukeetidie maesprit zote za mudunia, chizimu chenye chiko yulu ya vizimu vyote ni Yesu. Njo acha kujisumbua kuomba Chitasamba, Nyamirembe, Katunanzira, Nyamiisa, Nyamikene, sijue Nyalianga, sijue ukehubiri ukeomba bale unapoteza muda wako.
Amen. Ndiyo.
Lakini sie watoto wa Mungu, Yesu anatuambia tunapoomba tuombe Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Na ule aliye mbinguni njo Mungu wetu ambaye unapasha omba. Nimeshangala nimeanja hapa na huko watu wa mingi me paske ini moto iko nalunguza deja watu muone gishi watu wameenda. Paske kwenye kuko verite, kwenye verite ni moto. Moto inalunguzaka watu, imagine watu njo wale wameenda. Meba Yesu deja biko pale biko nanisikia.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amen.
Ndio maana tunabambia hivi, kama hauyabatizwa, tunapenda tukwambie leo Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu.
Yesu.
Na kama Yesu ndio Mungu wako, kama hauyajua kitu kile utakufa unapotea.
Ndiyo.
Biblia inasema, nisikamatie Jean chapitre 17 verset 3. Biblia inasema uzima wa milele. Ukisema uko na uzima wa milele, Yesu anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Aseme ile ndio uzima wa milele. Yaani mtu alisema iko na uzima wa milele na huyajua kama Yesu ni nani, hauyajua kama Mungu pekee wa kweli ni nani. Amina, amina. Hata unatoa sadaka ni bure, hata unaenda kucha kwanza cha pili cha tatu ni bure. Kama huyajua kama Mungu ni nani, kama huyajua kama Yesu ni nani, unapoteza muda yako bure. Ndio maana tunapenda tubambie Mungu pekee wa kweli ni nani. Nisomee ile verse pale, nasomeka nini?
Inasomeka hivi: na huu ni uzima wa milele,
Oui frère. Na huu ni uzima wa milele
wakujue wewe Mungu wa kweli
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli.
na Yesu Kristo ambaye ulituma.
Aseme puruke mtu aseme mie niko na uzima wa milele, ninautengebe rekota. Inaomba kwanza ujue Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye Mungu alifanya nini? Alituma.
Alituma.
Sasa tunapenda tujue ule Mungu pekee wa kweli njoo nani? Amina, amina.
Amina.
Tunapenda tujue kama ule Mungu pekee wa kweli njoo nani.
Ndiyo.
Lakini tunabambia asubuhi ya leo, ava tuseme vitu vingine, Yesu njoo Mungu pekee wa kweli. Amina, amina.
Amen.
Nikamatie Jean chapitre 1 verset 18. Tunapenda tujue ule Mungu pekee wa kweli kama ni nani. Jean chapitre 1 verset 18. Aseme uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambao ulituma. Yaani kukuwa na uzima wa milele haiko kutoa sadaka, hapana, haiko kuenda kujisomo, hapana, haiko kuenda kujedise, haiko kuenda kunani se, hapana. Uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanya nini? Aliyetuma.
Aliyetuma.
Ndio tunapenda tujue ule Mungu pekee wa kweli kama ni nani. Na wewe kama uko wa Yesu utaamini ule ambao tunakwambia. Nikamatie Jean chapitre 1 18. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: hakuna mtu aliyeona wakati wowote,
Oui frère. Soma bia, inasomeka nini?
hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote,
Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Vedile kwa wanadamu wote, hakuna mtu mwenye anakia anasema mie nilionaka Mungu. Mungu njoo huyo, Mungu ni wa hivi. Mungu ni wa kabambi. Imagine nilikuta mtu mmoja hivi ananiambia hivi bakaka. Msikie ule mtu kisi anasema. Aseme mie, nilifika kuzimu nikaona shetani. Wewe ulifika kuzimu kuona shetani wewe? Hakuna mtu mwenye ashakaona. Biblia inasema hakuna mwenye ashaona Mungu aseme Mungu njoo huyu. Wanafunzi njoo walikuwa naishi na yeye. Mtu anasema mie nilifika kuzimu nikaona shetani iko kona mapembe ya hivi. Ache. Wewe utafika kwenye shetani tena unarudia Butembo. Hapana, ile ni waya. Anawaye aliwayaka. Aseme hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Ndiyo.
mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Aseme mwana pekee ndiyo aliye katika kifua cha Baba, ndiyo.
huyo ndiye alimfunua.
Vedire mwenye alikia tuonesha Mungu ni ule mwana. Hakuna hapa kudunia. Matthieu chapitre 11 verset 27.
Hapa kudunia hakuna mtu atakaye sema mimi ninajua Mungu, ninajua Mungu. Hapana. Mwenye anamjua ni mwenye alitoka mbinguni na kia tuoneshe kama Mungu ni nani. Na Biblia imesema uzima wa milele ni kujua Mungu, Mungu pekee wa kweli. Yaani mtu asijisifu mimi niko Mkristo, niko munani. Hata unajisifu vile kama hujajua kama Mungu ni nani na Yesu kama ni nani, unapoteza muda yako bure.
Bure.
Amina, amina, amina.
Amen.
Okay, vas-y, inasomeka nini? Matthieu chapitre 1 verset 27 inasomeka nini?
Chapitre 11.
Chapitre 11 verset inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère, msikie, tunapenda tujue kama Mungu ni nani. Ule Mungu Baba, pasika amesema kwamba uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu. Ndiyo, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu,
Msikie ule mwana anasema nimepewa vitu vyote na Baba yangu.
wala hakuna mtu anayejua mwana
Aseme hakuna mtu, yani hapa Butembo, hapa kwetu Butembo na hapa Munoru Kivu, hapa Mkongo, hakuna mtu anayejua mwana.
ila Baba,
Mwenye anajua mwana ni nani? Ni Baba. Ndiyo.
wala hakuna mtu anayejua Baba
Na hakuna mtu hapa Butembo wala hapa wala wapi wala Kisangani hapa Mkongo hapa mdunia anayejua Baba ila nani?
ila mwana.
Amina, amina. Tulisoma Mwisho chapitre 17 3 aseme uzima wa milele ni kujua Baba. Vedir na Biblia Yesu anasema hapa kudunia hakuna mtu mwenye anajua Baba.
Baba ni mwana.
Mwenye anajua Baba ni nani? Ni mwana. Vedire mwana, kama tunapenda tujue Mungu pekee wa kweli, inaomba tunauliza nani?
Yesu ndiyo Yesu.
Mwana. Inaomba tunauliza nani? Yesu. Amina, amina. Sasa tutauliza Yesu, tuseme Yesu, Mungu njoo wa wapi?
Amina. Ndiyo.
Na Yesu atatupatia nini? Jibu.
Jibu.
Nipatie Jean chapitre 14 verset 6.
Jean chapitre 14
Yohane 14 mstari wa 6. Inasomeka nini?
inasomeka hivi.
Oui frère.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Rudilia pale, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akaambia nini? Yesu akasema yeye njoo njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Vedire njia, kweli na uzima ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Musikie nyie wote wenye muko napumua, ile uzima yenye muko nayo, ile nguvu yenye muko nayo, ile pumzi yenye muko nayo ni Yesu njo mwenye muko napumua.
Ndiyo.
Yesu njo mwenye muko nafanya nini? Napumua. Yesu anasema na ayasema yeye njo njia, yeye njo kweli, yeye njo uzima. Malizia verse. Tunapenda tujue Mungu leo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu hakuji kwa Baba,
Okay, tufuate bie. Tunapenda tujue Baba. Yesu anasema mtu hakuji kwa nani?
kwa Baba.
Kwa Yesu aseme mtu haende kwa Baba. Pengine anasema mtu hawezi anja fika kwa Yesu na wewe afika kwa mtu hawezi anja fika kwa Mungu na wewe fika kwa Yesu. Haiko vile ndio verse inasema. Rudilia pale nasema mtu hakuji. Inasomeka nini?
Mtu hakuji kwa Baba,
Mtu hakuji kwa Baba, mu français personne ne vient. Hapana, personne ne va. Personne ne vient au Père que par moi. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Vedile mtu alisema nini naenda kwa Baba? Anakuwa tu na iko naenda kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Verse 7 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Tunapenda tujue Mungu pekee wa kweli kama ni nani. Ndiyo.
Kama mungalinijua mimi,
Kama mungenijua mie Yesu, ndiyo,
mungalijua Baba yangu vile vile.
mungejua na Baba yangu vile vile. Vedile mwenye anajua Yesu anajua na Baba yake vile vile. Ndiyo.
Na tangu sasa mnamjua
Na tangu sasa, sikia gisi Yesu anabajibia. Na tangu sasa munamjua,
na mumemuona.
na tangu sasa mmemjua na mumemuona.
Muona.
Mwenye alikuwa mbele yao ni Yesu Kristo. Acha kufunga Biblia. Mwenye alikuwa mbele yao ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yesu anasema na tangu sasa mumemjua na mumefanya nini?
Na mumemuona.
Na mumemuona.
Ndiyo.
Vile mwenye alikuwa mbele yao ni Yesu.
Ndiyo.
Wanafunzi wa Yesu waliona Baba mbele yao.
Ndiyo.
Amina, amina. Verse 8 inasomeka nini frère?
Amina. Inasomeka hivi.
Tunapenda tuwaoneshe Mungu pekee wa kweli. Paske tulibambia na tuko na anja. Mu Biblia haijue Mungu wa utatu. Mungu wa utatu ni haramu. Mungu wa utatu haiko Mungu. Mungu wa utatu ni imbwa.
Ni imbwa.
Haiko Mungu wa Biblia.
Amina. Ndiyo.
Tunapenda tujue kama Mungu wa kweli ni nani.
Ndiyo.
Jean chapitre 14:8 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba,
Filipo akaambia Yesu, ndiyo. Bwana utuoneshe Baba,
basi inatufaa.
Filipo akauliza ile kesho yenye nawaka nauliza, Yesu haiko Mungu. Yesu haiko Mungu. We Biblia imesema hakuna mwenye anajua Mungu. Mwenye atatuonesha Mungu ni nani? Ni Yesu.
Ndiyo.
Yesu ndiye atatufundisha kama hakika Baba ni nani. Mwanafunzi wa Yesu njoo ule anakuja anauliza, utuoneshe Baba. Vedire Filipo anapenda aone kama Baba iko namna gani. Kama Mungu atatokea kule na luveste, anapenda amuone. Rudilia pale, rudilia mwele kesho ya Filipo. Filipo anasema nini?
Filipo anauliza Yesu kesio. Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia, Bwana,
Bwana, utuonyeshe Baba,
utuoneshe Baba.
basi inatufaa.
Filipo alikuwa anapenda aone ule Baba mwenye wengine wanasemaka ke Yesu alikuwa kudunia, oh, na baba yake na iko kule, na Roho Mtakatifu na iko Mungu ere. Tunabambia eske mnakuwa nasoma Biblia. Biblia isema kwamba mwenye aliumbaka mbingu na dunia, yeye ndio alitoka mbinguni akashuka hapa kudunia akakuya okoa watu, na jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Filipo anauliza Yesu, Bwana utuoneshe Baba. Bwana, Filipo anauliza Yesu, anamwambia nini?
Bwana, Bwana,
Anamuita nani? Soma, anasema, inasomeka nini?
Bwana, utuonyeshe Baba,
Utuoneshe Baba na inatufaa.
basi inatufaa.
Yesu akajibia nini?
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi
Yesu akamwambia nini? Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
wakati mrefu.
Imagine Yesu anasema, banamuuliza tuoneshe Baba. Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi, nimekuwa pamoja nanyi. Yaani mwenye alikuwa pamoja na wanafunzi ni Baba. Amina, amina.
Ndi amina.
Mwenye alikuwa na wanafunzi wa Yesu ni Yesu Kristo, na yeye njoo Baba.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Aseme nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, haukunijua. Yaani mwenye alikuwa na wanafunzi wa Yesu ni Yesu yeye mwenyewe na ni Baba yeye peke peke.
Amina.
Ndio maana asubuhi ya leo tunapenda tubambie hivi, uzima wa milele ni kujua Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu ndio Mungu pekee. Yeye mwenyewe alikuya kama mwili, alikuya kama mwana akakuya okoa dunia, na yeye ndio Baba. Amina, amina.
Amina.
Malizia verse 9 inasomeka nini?
Inasomeka hivi, mstari wa 9.
Oui frère.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi
Oui. Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, wewe haukunijua Filipo.
wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Ndiyo, malizia verse.
Ambaye aliniona mimi
Mwenye ameona Yesu, mwenye ameona Yesu ameona nani?
ameona Baba.
Baba.
Baba
Yesu ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine hapa kudunia kama Yesu. Ndio maana tunabambia asubuhi ya leo, Mungu wa utatu tunamkanyakia kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu Kristo.
Tunampiga shikot, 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 fimbo, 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 shikote. Ule Mungu wa utatu. Lakini Mungu ni mmoja na jina lake nani?
Amen. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Nikamatie kitabu kingine pale. Nikamatie kitabu kingine pale. Nikamatie Yohane wa kwanza sura 5 mstari wa 20. Eja chapitre 5.
Yohane wa kwanza.
Eja chapitre 5 verset 20. Mungu wa kweli ni Yesu. Na wakati umeitika Yesu, Biblia inasema ni sharti ubatizo kwa jina la nani?
Ndiyo,
La Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Kama ulibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, walikunawishaka bure.
Ndiyo.
Siku utakufaka mwenye atakukaribisha wa kwanza ni shetani.
Amen.
Biblia iko hapa wazi, hakuna mtu mwenye alibatizwaka kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Hakuna.
Ndiyo.
Ndio maana sie yetu iko revolution, la revolution chrétienne. Tunakia tunapenda watu watoke munini?
Mujinga.
Mubujinga.
Ndiyo.
Amina, amina. Oui, inasomeka nini frère?
Amina. Inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba
Oui papa. Nasi tunajua kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja.
mwana wa Mungu, unasikia wakati wanasemaka yeye Yesu ni mwana wa Mungu, mnasikia tunawauliza maana ya mwana wa Mungu ndio kusema nini? Mwana wa Mungu Muebrania, Muarameye wanaita Koldesh. Koldesh maana yake ni kusema mwana wa Mungu ni kusema celui qui est mwenye, celui qui est Dieu lui-même. Donc Dieu lui-même ndio kusema maana mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Ndiyo. Amina.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ndiyo
Naye ametupa sisi akili
naye wakati Yesu amekuya, Sie wa Kristo, Yesu ametupatia nini? Akili, ndiyo.
ili tumjue yeye aliye wa kweli,
Ametupatia akili juu tujue Mungu aliye wa kweli, ndiyo.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Nasi tuko ndani yake Mungu aliye wa kweli,
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu mwana Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli.
na uzima wa milele,
Mungu wa kweli ndiye mwana ambaye ni Yesu Kristo, ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
wa milele.
Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo, na yeye ndio uzima wa nini?
Amina. Wa milele,
Wa milele. Ukiamini Yesu, ukaitika Yesu, una uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. Yesu ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Tite 2:13. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Wakati utakuwa naomba, kuwa naomba Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Tunaita kila mtu yote mwenye iko na question. Mwenye anasema ninadanganya, ninakupatia place, kia sema na wewe. Oui frère, Tite 2:13.
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui papa. Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Aseme Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu.
Kristo.
Yesu ndio Mungu mkubwa.
Amina.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Mwingine aliniambia hivi, msikie. Akasema hapana, kuko ba Mwokozi ni ba mingi. Hey, Yesu ni Mwokozi, me haiko Mungu. Nikamatia Hosea 13:4. Vedire yeye anazania kuko Mwokozi kunakuwa na Mungu. Ile ni ujinga, ni kutokujua. Lakini tunataka kuambia kweli que Jésus seul, c'est lui le seul sauveur. Mungu Mwokozi, Mungu tu ndio Mwokozi yeye peke peke. Mwingine alikia tuambia aseme kuna waka Mwokozi wa weusi, kuna kuwa na Mwokozi wa wazungu, kuna kuwa Mwokozi wa Wambute, aseme kuna waka Mwokozi wa wazungu na wa weusi, aseme Mwokozi wetu wa sie weusi ni njo Kimbangu. Eti mwambia Kimbangu iko wapi? Kimbangu haiko Mwokozi wangu mimi hata kidogo. Kimbangu haiko Mwokozi wangu. Kimbangu alishakufa, alishaoza. Mifupa yake iko kama kule wapi? Mais il y a un seul Dieu mwenye iko viva na njo mwenye niko naye hapa. Amina, amina. Jésus Christ yeye njo Mungu mmoja.
Amina. Ndiyo.
Hakuna Mungu wa utatu. Mungu wa utatu c'est un chien.
Ndiyo.
Mungu wa utatu c'est un démon.
C'est démon.
Mungu wa utatu c'est un païen, c'est un bandit. Ule Mungu wa utatu ni nguruwe.
Ni haramu.
Haiko Mungu wa Biblia.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mungu ni mmoja, jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina. Mwenye atauliza kesho tunakukaribisha.
Amina.
Oui, Osée 13:4 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Hosea sura 13 mstari wa 4. Inasomeka hivi: hata hivi mimi
Oui. Hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako, ndiyo,
ni Bwana Mungu wako toka nchi ya Misri, na hutajua Mungu mwingine
toka nchi ya Misri, hautajuaka Mungu mwingine ila mimi, ndiyo,
ila mimi, na hapana mwokozi kuliko mimi.
na hapana mokozi mwingine ila mimi. Vedire mokozi ni mumoya, Tite 2:13. Mokozi ni mumoya. Mungu anasema hakuna wa mokozi wa mbili, hakuna mokozi wa weusi, hakuna mokozi wa wazungu. Mokozi ni mumoya, naye njoo Mungu na jina lake Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Tite 2:13 inasomeka nini?
Tito 2:13 inasomeka hivi:
Inasomeka nini? Ndio.
tukitazamia tumaini la baraka
Tukitazamia tumaini la baraka.
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Aha. Mungu mkubwa na Mwokozi. Mungu mkubwa jina lake Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu Mwokozi. Amina, amina.
Ndiyo, amina.
Vedire hakuna mkombozi wa wazungu wala wa weusi wala wa Wambute. Mwokozi ni mmoja. Un seul sauveur. Un seul sauveur.
Ndiyo, sauveur.
Amina, amina. Jina lake nani?
Amina.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yeye ndio Mungu wa kweli.
Kweli.
Yo Yesu anasema hivi bamasta, msikuwe nadhania Mungu iko na nafsi tatu. Msikie wengine wanafundishaka hivi makanisa za shetani.
Ndiyo.
Aseme Mungu iko na nafsi tatu. Vedile gisi mie niko hapa, msikie. Mie hapa, mie njoo Mungu Baba, na huyu njoo Mungu Mwana, na huyu njoo Mungu Roho Mtakatifu, na wale watatu ni mumoja.
Ndiyo.
Vedile ule Mungu iko kwa mavodo ngapi?
Sisi.
Se zombi. Ule Mungu iko kwa makichwa ngapi? Tatu. Iko kwa midole 30.
30.
Ule Mungu iko kwa usijue iko saa zombi. Mungu wa utatu se zombi.
Amina, amina, amina.
Sedemo. Amina.
Me Mungu ni mmoja.
Ndiyo.
Jina lake nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu njo Mungu yeye peke peke.
Ndiyo.
Wakati utakuwa naomba, tuwapatie kwanza ile verse.
Ndiyo.
Jean chapitre 4 24.
Jean chapitre 4.
Biblia inasema Mungu haiko na nafsi tatu. Msikie kama Biblia inasema nini. Aseme oh, Mungu iko na nafsi tatu. Kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ule Mungu haiko Mungu wa Mubible.
Ndiyo.
C'est Dieu chien.
Ndiyo.
C'est Dieu païen.
C'est Dieu serpent.
C'est Dieu serpent. Ni mbwa mwitu.
Amina.
Haiko njo Mungu wa Mubible.
Ndiyo.
Mais il y a un seul Dieu.
Ndiyo.
Oui, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Mungu ni roho.
Aseme Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni roho.
Ndiyo.
Wale wanasema Mungu iko na Mungu, maana Mungu ni maroho maana tatu.
Ni maroho.
Mais Biblia hapa inasema Dieu est esprit. Mungu ni nini? Roho.
Roho, ndiyo.
Mungu ni roho. Dieu est esprit. Dieu est esprit. Mungu angekuwa kama ni watatu, Biblia kumbe inasema Dieu sont esprit.
So esprit.
Ingekuwa kusema Mungu iko na nafsi tatu, kumbe Biblia imesema Dieu sont esprit. Mimi inasema Mungu Dieu est esprit.
Ndiyo.
Na ule Mungu ni mumoya.
Amina.
Jinsi wewe uko pale uko mumoya. Biblia inasema Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake.
Wake.
Uko mumoya na jinsi Mungu naye ni mumoya. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana asubuhi ya leo wakaka ninatawambia hivi, weye mumbaraga, mulozi, muvuta bangi, hata mchawi, hakuna mtu kwa hii dunia mwenye iko na uwezo kujitosha kwa zambi, hata bilikuwa ye. Wewe mlevi, ukiamini leo una uzima wa milele. Hata kama ulilala ku hotel, kama ulilala ku hotel umetoka hiyo saa hii, ukaitika Yesu na saa unakufa, utafika mbinguni.
Ndiyo.
Lakini mkatolika hawezi fika mbinguni hata kidogo. Témoin de Jehova hawezi fika mbinguni hata kidogo. Muwera hawezi fika mbinguni hata kidogo. Protestant hana hata depa kufika mbinguni hata kidogo. Mewe mumbaraga, ukiamini sai Yesu, unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, na tena labda kesho unaanguka mwa ile zambi, utaenda mbinguni. Mebale watu wote bakale watu baka kama njoo watu wa maombi wa kusoma wa kuomba sana, wale wote wataenda mumoto. Me wewe utaenda wapi? Mbinguni. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana nataka niwaambie kweli, un chrétien ne perd pas le salut. Amina, amina. Sasa watu wanasikia niko nasema vile, hey, ule anasema makanisa za watu.
Amina.
Bo, na wewe useme yangu. Amina, amina.
Amina.
Un chrétien, Mkristo hata alikufia wapi anafikaka mbinguni, basi kwa na kudanganya. Mwenye anakuambia utaenda mumoto, wewe Mkristo, eske mbinguni ni ya babake? Mama hata utoweke sadaka basi kuogopesha wamami buleri ungama, wamami buleri lihezaka, sio ndingiro mobo wa Mungu. Eske mbinguni ni ya babake?
Ya nyoko nyoko.
Olubulani lwa nyoko. Wewe mvuta bangi, wewe mtu wa pombe, mwenye unalewaka unajikoyolea, hata sai umetoka kumisha huko mumurombe, sai ukaitika Yesu utafika mbinguni, lakini Papa wa Roma anaenda mumoto.
Ndiyo.
Nirudilie.
Ndiyo.
Wewe mumbaraga mwenye umetoka sai mu hotel, ukiamini Yesu, Yesu atasamehe dhambi zako zote, unakuwa kiumbe kipya. Ukikufa magharibi unaenda mbinguni, lakini Papa wa Roma anaenda mumoto.
Ndiyo.
Un chrétien ne perd pas le salut. Nikamatie Jean. Jean chapitre 5 verset 24. Tusikie kama Biblia inasomeka nini. Inaomba mjue kweli. Un chrétien ne peut pas perdre le salut. Wakati umeamini Yesu, una uzima wa nini? Wa milele. Uzima wa milele hauna mwisho. Mtu asikudanganya mjuu, haukwenda soma leo, hauna tena uzima wa milele. Ninarudilia hii tangazo ipite mwa hii Nord Kivu yote, Mbutembo yote. Pastere wote wa kusema kwamba Mkristo anapotezaka wokovu c'est voyou. Hayajua ko il est ténébreux, hayajue verite ya Bible. Ukiamini Yesu Kristo leo, Yesu anasema una uzima wa milele.
Biblia inamuita nyoka.
Uzima Biblia inakuita nyoka, we pastere wa kusema useme chrétien anapotezaka wokovu. Eske wokovu ni nini? Haujue na wokovu kama ni kusema nini? Oui frère, vas-y.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Kweli kweli ninawaambia ninyi,
Kweli kweli ninawaambia ninyi, ndiyo
yeye anayesikia neno langu
Yesu anasema yule anayesikia neno langu
na kumwamini yeye ambaye alinituma
na kumwamini yeye ambaye alinituma, ndiyo
ana uzima wa milele.
Ukiitika Yesu leo, hata unafishe comportement ya ye, Yesu anasema una uzima wa nini?
Ndiyo, wa milele
Wa milele. Wa milele ile ni bien. Uzima wa milele ni kitu kenye hakina mwanzo, hakina na nini?
na mwisho.
Na mwisho. Si tu acceptes Jésus, tu as la vie éternelle.
Nele.
Vie éternelle maana yake nini? Maana ya uzima wa milele ni kusema uzima ya Mungu. Jinsi Mungu ni wa milele na wewe unakuwa wa nini?
Ndiyo, wa milele.
Wa milele. Amina, amina, amina.
Amina.
Kufika mbinguni haiko juu. Nikamatie Tite wala Efesie chapitre 2 verset 8. Wa Efeso 2:8. Tusikie kama inasomeka nini. Mtu asikudanganye. Yesu ndio Mungu pekee wa kweli. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Oui frère.
Inasomeka hivi: kwa maana tumeokolewa kwa neema.
Oui, inasomeka nini papa? Kufika muparadiso haiko juu ya matendo yako, haiko juu ya sadaka yako, haiko juu ya vitu gani na vitu gani wenye wewe unafanya. Matendo ya mwanadamu haiwezi mufikiza muuzima wa milele.
Ndiyo,
Matendo ya mwanadamu haiwezi mupatia uzima wa milele.
ndiyo,
Usikie ba frère, sikia nikwambie, hata hauibake, hata hauvutake bangi, hata haulogake, hata usharatikake, hata haufanyake nini, hata kama haufanyake aina yote ya zambi, kama huamini Yesu uko mpagani.
ndiyo.
Amina, amina, amina. Memu mbaraga mwenye naamini sai Yesu, mwenye ametoka kwa hoteli angali ko jasho, ule akiamini Yesu anakupita wewe mwenye hata hauibaka usharatikake.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina, amina. Yaani kuokolewa yetu ni kwa nini?
Amina. Kwa neema,
Kwa neema. Kuokolewa isiye watu sie wanadamu ni kwa nini?
kwa neema.
Kwa neema. Haiko juu ya comportement ya mtu.
Ndiyo.
Angalia wengine wiko huku. Yeye iko na ubiri, nyie bambaraka, nyie bavuta bangi, nini na nini, mwache zambi mtakufa. Ha. Eske mtu atajiachisha zambi? Hakuna mtu mwenye iko na uwezo kujiachisha zambi.
Hakuna.
Yesu ndio amekuja ondoa zambi.
Ndiyo, ndiyo,
Ukaitika Yesu, wakati unamuitika huko mlevi, huko mbaraga, kazi ya kukutosha zambi haiko yako, ni kazi ya nani?
ndiyo, ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Ndiyo,
Ukaitika Yesu wewe mlozi mumbaraga, kazi ya kukutosha muzambi haiko yako.
ndiyo, ndiyo,
Useju nishaokoka. Unaona mtu anasema mie nishaokoka, ero mie tena siko kwa vile. Wewe acha kumateba watu wewe. Sie tunajua ukiamini Yesu inaweza fika wakati una manifeste udhaifu wa zambi. Kazi ya kutosha mumutu muzambi ni ya Yesu Kristo.
ndiyo. Amina.
Yesu ndio anatoshaka mumutu zambi.
Ndiyo,
Wewe mbaraka usema ati mie kuanzia sasa, unaona kule kuvisoma wanasema Yesu umeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Use ndio. Leo nimeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimekataa shetani.
ndiyo. Anakataa shetani.
Ona kataa shetani wewe. Wakati amesema vile desho mnakuta ameanguka tena. Haya sharatika. Yeye alikuwa anadhania anaingia mjisomo, chisomo yake kisi amefaa vile, maana yake hata angukaka tena. Mesi tunabambia hivi. Wakati umekuya kwa Yesu, Yesu ndio iko na uwezo ya kukutosha mnini?
Ndiyo,
Zambi.
muzambi.
Kama uko mumbaraga, hamu ya mumbaraga mwenye anaitoshaka ni Yesu, hapana wewe.
Ndiyo,
Ndio maana Yesu anasema Mathayo 28, njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini?
nitawapumzisha.
Hapana wewe kujipumuzisha. Hapana wewe. Uko na hamu ya pombe, ya bulevi, ya mumbaraga, haiko wewe utajipumuzisha eh. Mwenye atakupumuzisha ni Yesu. Yesu ndio anapumuzisha wanadamu. Hakuna mwingine mwenye iko na kapasite kukutosha hamu ya zambi, c'est Yesu Kristo. Yeye ndio Mungu wa kweli. Ndio maana leo tumebambia kwamba Yesu yeye ndio Mungu wa nini? Wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Na nimebambia kwamba kanisa yote ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni kanisa ya nani?
Ya shetani, ya Yesu Kristo.
Ya Shetani. Haiko kanisa ya Yesu. Mais il y a un seul Dieu.
Ndiyo, Yesu Kristo.
Son nom c'est qui? Jésus Christ. Jésus ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Amina.
Nikamatie Esaïe chapitre 35 verset chapitre 35 verset 5 à 6, 4 à 6.
Isaïe
Tuangalie Mungu wa kweli kama ni nani?
chapitre 35
Esaïe 35 verset 4 à 6 inasomeka nini?
inasomeka hivi: Muambie walio na moyo waoga,
Oui frère. Muambie walio na moyo waoga, ndiyo,
mukae na nguvu, musiogope.
mukae na nguvu, musiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi
Tazama, ndiyo, Mungu wenu. Aseme Mungu atatoka mbinguni anakuya na kisasi, ndiyo, na malipo ya Mungu, ndiyo.
na malipo ya Mungu. Atakuja yeye mwenyewe
Atakuja yeye mwenyewe. Aseme Mungu atatoka mbinguni yeye peke peke, anakuya kudunia lui-même, anakuya anatembea kudunia, anakuya anasema atakuja yeye
nyewe,
atakuya yeye mwenyewe na kufanya nini?
ndiyo, na kuwaokoa.
Vedile mwenye alikiaka tuokoa huku c'était Dieu lui, Dieu lui-même.
Amina. Lumem. Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Jésus Christ ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo,
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Ule Mungu wa utatu tungekuwa na wakati kama tunamkanyaka, tunamchoma, tunamtia shikoti.
hakuna tunamchoma.
Amina, amina. Il y a un seul Dieu.
Amina. Ndiyo, Jésus Christ.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ. Mika chapitre 1 verset 3. Tuangalie kama ule Mungu Yesu ni Mungu namna gani. Mkitabu cha Isaya amesema atatoka mbinguni yeye peke peke, atakuya hapa kudunia, atakuya okoa wanadamu. Mwingine aliniambia akasema, kama Yesu ni Mungu jua nini aliliaka? We unaliaka, njoo Mungu asilie. Ha? Kama Yesu ni Mungu, jua nini aliliaka? Na wewe jua nini unaliaka? Si Mungu anasema alikuumba kwa sura na mfano wake. Oui frère, vas-y.
Mika chapitre
1 verset 3 inasomeka nini frère?
1
Verset 3 inasomeka nini? Tumeenda kuta Mungu anasema atatoka katika mbingu zake na kukuya okoa wanadamu.
inasomeka hivi,
Ndiyo, inasomeka nini?
inasomeka hivi: kwa maana tazameni,
Oui. Kwa maana tazameni, ndiyo,
Bwana atatoka katika pahali pake,
Bwana atatoka mukiti kyake, ndiyo,
atashuka na kukanyaga
atashuka na kukanyaga, ndiyo,
pahali pa juu pa inji.
atakia kanyanga budongo iko mnakuya mumisia kufanya nini? Ya kuokoa wanadamu. Njoo Mungu alitembeaka kwa hii dunia.
Ndiyo,
Mungu aliingiaka na mwai mai. Njoo maana si hatubatizi yake mumapisine. Kanisa yote yenye banachimbulaka chishimu muchisomo banabatiza watu ni ya nani?
ni ya shetani.
Ya shetani. Wapi njoo kwenye Yesu aliingiaka mupisine? Ha? Wapi njoo kwenye Yesu alibatiziaka watu mupisine? Amina, amina.
Amina.
Hakuna, hakuna. Biblia inasema kulikuwa kisima cha Bethsaida, lakini Yesu alitoka pale akaenda batiziwa mu Yorodani.
Ndiyo, ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana wamasa tunawaambia leo, Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Yeye ndio mwenye alikuja hapa kudunia kukia okoa wanadamu. Si tu crois à Jésus, tu auras la vie éternelle.
Amina. Ndiyo. Nel.
Amen, amen, amen.
Amina.
Jambo lingine njoo hii.
Ndiyo.
Mwingine akaniambia seme, jua nini sasa kama Yesu ni Mungu? Jua nini aliliaka? Mimi nikamuuliza na wewe, sasa unaliaka. Na wewe sasa unaliaka na Mungu anayezilia. Esaïe chapitre 13 verset 42. Na Mungu anayezilia. Me Yesu njoo Mungu wa kweli. Yesu njoo Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Esaïe chapitre 13 verset chapitre 42 verset 13.
Esaïe chapitre 42
Verset 13 inasomeka nini?
verset 13. Inasomeka hivi: Bwana atatoka kama mtu wa uhodari,
Oui. Aseme Mungu atakuja kama mtu wa uhodari, ndiyo.
ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita.
Ataamsha wivu kama vile mtu wa vita, ndiyo.
Atalia, atalia, atalia,
Atafanya nini? Atafanya nini? Aseme Mungu atakiaka kudunia, ataliaka. Wakati unasikia Yesu alilia ile sikukutia mkofizio. Yesu mtu ni Mungu anayezilia, atafanya nini?
atalia.
Atalisiku atakuya kudunia, ataliaka. Ndio unasikia analia, analia, analia. Wewe unasema Mungu hawezi lia. Wewe unaliaka na wewe juu ya nini? Biblia inasema Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Amin, amin, amin.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Biblia pale inasema atakuja kama mtu. Wengine biko huko wanasemaka Mungu hawezi kuwa mtu. Mungu Yesu, Mungu hawezi kuwa mtu. Oui frère.
Nisomee pale vile verset pale pour tujue kweli. Jean chapitre 3 verset 16.
Jean chapitre 3
Yohane 3:16 nasomeka nini?
3 verset 16.
Oui, inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Inasomeka hivi.
Aha.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
hata kutoa mwana wake wa pekee,
akatoa mwana wake wa pekee, ndiyo, ili kila mtu akimwamini asipotee,
ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Apale kunakuwa mwana na Mungu mwenye alipenda dunia akatoa mwana, eh?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunapenda tujue tofauti ya mwana na Mungu. Sinyo ile kosa.
Ndio.
Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13 à 14. Acha vile.
Tito chapitre 2
Tite chapitre 2 à 14, chapitre 2 verset 13 à 14. Inasomeka nini? Tunapenda tujue mwenye aliumba dunia, mwenye alitoa. Mimi nataka kuambia kwa mwenye alitoaka mwana ni Yesu Kristo yeye peke peke. Akatoa mwili wake, mwili yenyewe anaita mwana selon la Bible. Inasomeka nini frère?
inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Aha. Tukitazamia tumaini la baraka ndiyo
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Mwokozi wetu Yesu. Verset 14 inasomeka nini?
ambaye alijitoa mwenyewe
Alijitoa Biblia inasema Yesu alijitoa mwenyewe.
mwenyewe.
Usikuwa nadhania alitoaka mwana, mwana ni mwingine. Hapana. Yesu alikuwa yeye ndio Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo alijitoa mwenyewe. Ye mwenyewe akatoa mwili wake. Mwili wake ndio yenye wanaita mwana, mwana, mwana. Amina, amina.
Amina.
Yaani yule mwana wakati mtu ameitika na uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana asubuhi ya leo tunapenda tuambie kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio Mungu wa kweli.
Kweli
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
ngine.
Ukiamini Yesu una uzima wa milele. Sie tunabatiza watu kwa jina la Yesu. Kaitika Yesu Kristo tunabatiza mwa ile jina ya Yesu. Amina, amina. Maana Biblia inasema tufanye yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana asubuhi ya leo kila mwenye alisikia hata chimoya, Mungu akubariki. Wewe mwenye ulisikia hata chimoya kile nimesema, ubarikiwe na Yesu. Que Dieu vous bénisse. Ndio maana magharibi asubuhi ya leo tunaomba maombi ya mwisho na tunatoka hapa, sio ile.
Ndio.
Tuombe maombi ya mwisho. Baba yetu Yesu Kristo, Mungu uliye wa kweli, leo tumepanda hapa kweli yako Seigneur. Bariki kila mmoja ambaye alitusikia, kila mtu mkazi yake mubariki siku ya leo. Tunapomaliza programu hii, uende na kila mmoja, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.